Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wameenda katika vita, tunaona waliotangulia mbele kabla ya jeshi walitangulia waimbaji ambao walikuwa wanamsifu Mungu. Kwa hiyo tusichukulie poa nafasi ya sifa kupitia nyimbo pia, kwa sababu tunapozungumza sifa kuna namna nyingi ya kumsifu Mungu. Nyimbo ni moja ya njia ambayo pia ni njia powerful, kwa sababu sifa pekee ya nyimbo inawafanya watu muwe katika nini? Katika namna moja. Yaani nyimbo inawafanya watu mnapoimba mnamsifu Mungu katika namna moja. Yaani tunaweza tukamtangaza Mungu au tunaweza tukamsifu Mungu kupitia namna ambavyo tunaenenda, aidha watu kuwasaidia watu. Umeona? Kwa hiyo aidha kuna namna ambavyo tunaenenda zile sifa ambazo watu wana Biblia inasema kwamba watu wayaone matendo yenu mema wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapofanya vitu vyema, maana kwamba unatangaza sifa za ufalme wako. Kwa hiyo hiyo ni namna mbalimbali. Sasa katika namna hizo ni namna ambayo ni mtu binafsi ana, lakini inapokuja kwenye swala la nyimbo, mnapokutana mkaimba kwa pamoja, ni kitu cha ambacho kinawaunganisha kwa pamoja, kwa sababu nyimbo inawaunganisha. Hata mbinguni wanasifu kwa nyimbo, wakisema mtakatifu, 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 mtakatifu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nyimbo ina nafasi kubwa ya kuwaunganisha watu katika lugha moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho mnakifanya ni kitu ambacho ni chenye kuwaunganisha waamini, chenye kuliunganisha kanisa. Na moja ya kitu cha muhimu au moja ya kitu ambacho kina nguvu sana ni pale ambapo watu wanapatana. Watu wanapatana, wanaongea kwa lugha moja. Yaani watu wanaopatana hata wakipatana katika uovu ni hatari. Yaani hata kama wakiimba nyimbo ambazo zinahamasisha chuki au zinahamasisha watu tufate namna ya uovu, watu wa namna hiyo ni hatari mno. Kwa hiyo hata sisi tunaposimama na kusifu neema yake, kusifu pendo lake, kutangaza pendo lake kwa njia ya nyimbo, ni kitu ambacho sio kitu kidogo, ni kitu ambacho kina maana kubwa. Kwa hiyo wewe unayeimba, wewe uimbaye, ona kwamba umepewa nini? Tool, umepewa kitendea kazi ambacho unaweza kukitumia kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Uimbaji ni kitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona nizungumze haya kwa sababu kuna namna ambavyo unaweza ukasikia pengine watu wanachukulia poa pengine uimbaji. Uimbaji una nafasi kubwa ya kuwaunganisha watu kuwa na lugha moja. Yaani iko ni kitu cha muhimu sana. Wakikutana watu wakiwa na lugha moja, yaani hapo hata Ibilisi mwenyewe anaogopa. Sio Ibilisi tu, hata mamlaka zenye nguvu katika ulimwengu zinaogopa sana watu ambao wanapatana katika jambo moja, hasa jambo baya. Lakini sisi tunaposimama na kumwimbia Mungu wetu, maanake tunatangaza nini? Tunatangaza uweza wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi niwakaribishe, karibuni sana kwenye wakati wetu ambao tunasikia neno. Ni wakati muhimu mno, ni wakati muhimu mno. Nyimbo zinaandaa nafsi zetu kwa ajili ya kuconnect na mbingu. Kwa sababu nafsi bana, nafsi wakati mwingine tunaweza tukaja kwenye kusanyiko, alafu kuna mambo mengi tunayafikiria. Fikiria pengine kuna uhitaji unaofikiria, pengine mtu kuna mambo fulani ambayo yanakuwazisha, lakini unaposikia nyimbo au unaposikia nyimbo na kushiriki kuwa sehemu ya ile nyimbo, kuna vitu katika nafsi zetu vinakuwa havi, yani kwa maana kwa wakati huo vinapumzika kwanza. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yetu zimeshaandaliwa. Kwa ni muhimu mno kwamba tumeshajiandaa hapa, tumeandaa nafsi zetu kwa ajili ya ibada. Tumeandaa nafsi zetu kwa ajili ya ibada ya neno. Kwa hiyo ni wakati muhimu mno. Na kama nilivyosema kipindi cha nyuma kwamba katika sherehe yote, katika kusanyiko lolote ambalo watu wanasherehekea, Kitu cha muhimu sana pale ni chakula. Kama kuna sherehe, tunasema ni karamu. Tunapokutana kama hivi, kwetu sisi ni karamu. Karamu. Sasa karamu kunaweza kukawa na mapambo, kunaweza kukawa na namna nyingi nyingi. Lakini kwenye karamu ili itwe karamu, kama watu hawatakula, hiyo mnaweza mkasema tumeenda pale ni pakavu kweli kweli. Lakini kinachofanya tufurahie karamu yoyote ni kula na kunywa, na karamu ni kula na kunywa. Kwa hiyo ni wakati muhimu sana ambao Mungu anakwenda kutunywesha na kutulisha neno lake. Na wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo lilitukumbusha au lilitusisitiza, kwa sababu neno la Mungu linapokuja wakati mwingine linakuja ili kutufundisha vitu vipya, lakini wakati mwingine kutusisitiza kwamba kuna vitu tayari tunavifahamu, lakini vinakuja kama msisitizo. Lakini wakati mwingine linakuja kutuonya, Lakini tulikuwa na neno ambalo lilikuwa linatusisitiza kwa habari ya umuhimu wa kukua kwa imani yetu, umuhimu wa kukua kwa imani yetu. Leo tutaendelea, tuliishia njiani. Umuhimu wa kukua kwa imani yetu. Sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, tunamwamini Yesu Kristo, lakini ili tuweze kusimamia msingi wa imani yetu, kwa maana kwamba tusiweze kuyumbishwa huku na huku, tusiweze kuyumbishwa huku na huku, kwa sababu unaposema unamwamini Yesu, maana ni kwamba kuna mafundisho ambayo Kristo aliyaachilia kama msingi. Na mafundisho hayo maana kwamba kuna baadhi ya kuna vitu yanatukataza, yanatuambia tusifanye hivi, tuenende njia hii, tuwe hivi, tuwe hivi. Sasa hayo mafundisho tunaposema sisi tunamwamini Yesu, maana kwamba watu wataonaje kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo au sisi tunamwamini Kristo? Wataona kwa sababu nini? Tunafata mafundisho yake. Kwa hiyo kumwamini Yesu, kusema ninamwamini Yesu hakutoshi. Hakutoshi tu, kwa sababu kinachothibitisha kwamba tunaamini kitu fulani ni namna tunavyoenenda na namna tunavyozungumza. Sasa tunaposema kwamba tumezaliwa upya katika Kristo, maana ni kwamba lazima tuendelee kufahamu maelekezo yake. Tunapoendelea kufahamu maelekezo yake, maana yake ni kwamba ndiyo imani yetu nini inakwenda kukua. Kwa sababu kuna vitu hata mimi hapa kila siku najifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninapojua kitu kipya leo, maana yake ni kwamba imani yangu imekuwa katika yeye. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo ninajua maelekezo yake, kwa kadiri ambavyo ninajua yale ambayo anatuwazia, zile ahadi zake, ninapojua vile ambavyo anataka tuenende kama watoto wake, maana ni kwamba nini? Ndio namna ambavyo ninaweza kusimama na kile ninachokiamini. Ndio namna ambavyo naweza kusimama na kile ninachokiamini. Kwa mfano, nichukulie hivi. Watoto tunafahamu kwamba mtu akinywa maji machafu anaumwa, si ndio eh? Akinywa maji machafu anaumwa. Kwa nini unafahamu hivyo? Kwa sababu ni namna kuna namna fulani inawezekana ulifundishwa kwamba ukinywa maji machafu, maji machafu yana bakteria, si ndio eh? Bakteria ukinywa, maana ni kwamba yatavuruga tumbo. Na inawezekana tukaona na watu wengine au tukasikia watu wengine wameumwa tumbo. Kwa hiyo ile kitu kwa kadiri ambapo kuna mtu mwingine sasa, kuna mtu mwingine anaweza akajua tu utaumwa. Mtu ambaye amesikia ukinywa utaumwa, anaweza akapita pita namna akanywa tu kwa sababu nini? Lakini kuna mtu ambaye anajua hadi aina ya bakteria ambayo ukinywa yale maji nini utadhurika, au anajua namna ambavyo bakteria wale ambao aidha ni amoeba wakiingia ndani wana affect kitu gani. Sasa mtu wa namna hiyo, kwa sababu ya kiwango chake cha kujua zaidi, yaani mtu wa namna hiyo hawezi hata kudhubutu kabisa. Lakini mtu ambaye anajua tu ukinywa maji Kwa hiyo kadiri ambavyo unajua ndivyo ambavyo msimamo wako unakuwa ni thabiti zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano mkubwa sana kwa kadiri ambavyo unafahamu.
Ndivyo ambavyo maanake imani yako inakomaa zaidi. Na kwa kadiri ambavyo imani yako inakomaa zaidi, maana ni kwamba uwezo wa kujizuia ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo leo tutaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niseme kwa awali kwamba mwanadamu anavyoenenda ni matokeo ya kile anachokifahamu. Yaani namna ambavyo tunaenenda katika maisha ya kila siku ni matokeo ya vile ambavyo tunavifahamu. Yaani ukiona mtu anaenenda katika namna fulani, ujue namna ile ndio anayoifahamu. Kwa sababu huwezi ukafanya vitu ambavyo hauvifahamu. Na kuna kujua na kuna kufahamu. Ni vitu viwili tofauti. Kwamba unaweza ukajua na usifanye. Lakini mtu ambaye anafahamu, yani kuzuia mtu ambaye anafahamu ni ngumu sana. Kujua ni nini? Kujua kwenye Kiingereza anasema kujua ni kuknow. Kunatokana na knowledge. Unapopata maarifa fulani, unapoyapata maarifa, labda nimefundishwa kitu fulani, ninapopata yale maarifa nimeyajua. Lakini ninapoyaelewa, hapo sasa inakuja ni ku understand. Ninapoyaelewa maana nimeyafahamu. Sasa mtu ambaye anafahamu kitu mara nyingi kimeingia kwenye ufahamu. Kufahamu kumetokana na ufahamu. Yaani maana mtu ambaye anakifahamu kitu ni mtu ambaye amekielewa. Sasa ndio maana nikasema sio kujua. Matokeo ya vile tunavyoenenda sio kujua. Unaweza ukawa unajua, lakini kama hauenende katika hicho, maana kwamba wewe bado upo katika level ya kujua tu. Ila kama mtu ambaye mara nyingi anaenenda, mtu anafahamu kwamba nafahamu madhara yake. Nafahamu madhara yake. Ila mtu ambaye anajua madhara yake ni yule pengine amesikia tu kwamba amesikia tu juu juu, yani aidha kwa kuambiwa tu juu juu, lakini hajawahi kutafakari akadibu. Kwa hiyo ku understand mtu matokeo ya vile ambavyo tunaenenda ni vile ambavyo tuna understand, tunafahamu ambavyo vimeshika fahamu yetu. Maana yake kwamba kitu ambacho kimeshika fahamu yetu. Na hata tabia, tunapoona watu wanaenenda katika tabia fulani, na nazungumza hili kwa sababu itatusaidia hata sisi tunapojaribu tunapoona mtu pengine kuna tabia fulani anayo ambayo pengine tunaona kwamba hii tabia sio, tunasema sio nzuri au haifurahishi. Matokeo ya tabia ni matokeo ya kitu kilichoshika ufahamu. Kilichoshika ufahamu au ni kitu ambacho anakifahamu, kwa sababu chochote ambacho mtu anakifahamu maana yake ni kwamba atakiamini. Kwa hiyo tunaposhughulika au tunapotaka kubadilisha mtu yoyote au tunapotaka kubadilisha mtu kwa maana kwamba atoke kwenye tabia fulani, kitu cha kwanza cha kuangalia ni ufahamu wake. Ni ufahamu wake. Yaani maana yake kwamba ufahamu ule ambao walionao ndio unasababisha pengine aenende vile. Na tukisema tabia ni matokeo ya kile kinachoaminiwa kuwa ni sahihi, kwamba mtu anaamini kwamba hiki ni sahihi, au anaweza kawa anaona kwamba au ni anaona kwamba kufanya hivi aidha ni uhodari au ni ujanja. Umeona, kuna mtu mwingine anaona kwamba hii sio sahihi, lakini kufanya hivi ni ujanja au kufanya hivi ni kitu ambacho ni aidha ni ukisasi. Kuna watu wengine unaweza kuongea naye, kuna vitu anavifanya pengine labda kutukana, anajua sasa kutukana sio sawa, sio sahihi, lakini kuna namna fulani imani yake katika namna, katika engo nyingine, yani katika ufahamu wake kuna namna fulani ameona kwamba huu ni ujanja au ni uhodari, kwamba nikitukana pengine na nikiwa na ile kutukana, au kuna namna fulani nikienenda, kuna namna fulani imani imewekwa pia ni aidha ni ukisasa au ni, kwa hiyo anaweza kaona kabisa hii sio sawa, hii sio sahihi, lakini kuna imani nyingine ambayo imekuja imeshika ufahamu wake kwamba lakini huu ni ujanja. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapozungumza kwa habari ya imani. Imani ni kitu cha hatari sana. Imani ni kitu cha hatari mno. Kama kuna kitu ambacho tunatakiwa tukilinde katika maisha yetu, Ni kuamini ovyo. Kuamini ovyo. Na kuamini ovyo inamaanisha nini? Maana ni kwamba kujifunza kila kitu. Kujifunza kila kitu. Yaani lazima tuweke nini chujio, kwamba tunapotaka kujifunza vitu lazima tuangalie hiki kitu ambacho nataka nijifunze kina msingi, yani msingi wake uko ni kitu gani hasa? Msingi wake ni kitu gani? Wakati mwingine labda tuchukulie kwenye mziki. Kuna mtu mwingine anaweza akajifunza mambo ya mziki, lakini anajifunza katika ulimwengu nini? Ulimwengu wa secular au ulimwengu huu. Anaangalia wanamuziki wa dunia hii, anataka ajifunze kwao. Nini? Kwa sababu ni mziki. Kwa hiyo kila ambacho tunajifunza tuangalie msingi wa kile ambacho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tunapoangalia kwenye msingi, tunapopima kitu kwa namna ya msingi au kwa namna ya kilipotokea, kinatusaidia kwamba hata tunapojenga imani. Maana ni kwamba ukijenga imani katika msingi, katika kitu ambacho ni cha juu, lakini msingi wake ni udanganyifu, maana ni kwamba mwisho wa siku imani yetu pia itatekwa na udanganyifu. Kwa sababu iko hivi, ukimpokea mtu, kwa maana ukimpokea mtu vile alivyo, kwa maana let's say tuchukulie kwenye nini, katika namna ya utamaduni tu, kwamba ukipokea kitu kutoka kwenye utamaduni fulani ni rahisi sana ule utamaduni pia kuendana nao. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie kwamba hata tunapojifunza kile kitu ambacho tunajifunza kimetokea kwenye msingi gani. Na ni muhimu mno, ni muhimu mno, ni muhimu mno. Tuliangalia wiki iliyopita tukaona imani inazaliwa, inalelewa na inakuwa. Tuliangalia hiko kitu kwamba imani inazaliwa, tukajifunza kwamba imani inapozaliwa inazaliwaje? Inazaliwa kwa neno. Neno gani? Neno ambalo linatuweka nini? Linaweka, tukasema ni nini? Linaweka zile ahadi, kwamba lazima kuwe na ahadi, lazima kuna matarajio yatengenezwe, kwamba huwezi ukasema tu namwamini Yesu lakini hakuna kitu ambacho unakitarajia kutoka kwenye ile kumwamini Yesu. Yaani lazima uwe na kuna kitu ambacho unakitarajia. Na nikasisitiza sana hapo wiki iliyopita kwamba isiwe tu unamwamini Yesu kwa kufuata mkumbo, lazima ujue ahadi ambazo ukimwamini Yesu unazipokea. Lazima ujue ukimwamini Yesu kuna vitu gani ambavyo una uhakika navyo, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa unatarajia nini? Unatarajia nini katika kumwamini kwako Kristo? Kuna kitu gani ambacho unakitarajia kwamba kwa njia ya Kristo ninajua clear kabisa kwamba natarajia A, B, C, D na nina uhakika wa A, B, C, D. Yaani ni muhimu mno. Sasa ukishapokea yale matarajio, ukishasikia neno ambalo ukayaamini yale matarajio yako, maana imani yako imezaliwa. Sasa lazima ilelewe. Lazima ilelewe. Nikatoa mfano, labda nitoe na mfano huu hapa tena leo, kwamba ni sawasawa na katika namna ya kawaida sisi wengine wanafunzi hapa, si ndio? Inawezekana wakati unaingia shule kuna namna fulani tulipewa maelekezo kwamba unajua katika maisha haya, yani bila kwenda shule mafanikio ni ngumu, si ndio? Kwa hiyo umesikia hivyo kwamba unajua kwamba mimi natarajia katika maisha yangu nifanikiwe. Kwa hiyo kama natarajia au ninataka kufanikiwa, maana ni kwamba ninatakiwa nini? Nianze sasa kwenda nini? Nikajiandikishe shule. Yaani ile kitu cha hatua ya kwenda kujiandikisha shule, maana ni kwamba maana yake ni kwamba ndio imani yako imezaliwa. Kwamba umesikia kwamba kupitia shule mafanikio yangu katika ulimwengu huu yatakuwa dhahiri iwapo nimesoma. Kwa hiyo ile nimesikia tu hivyo nikaamua kuchukua hatua kwenda kujiunga shule. Maana kwamba sasa safari yako ya imani ndio inaanza kufanyiwa kazi ili nini? Hata ufikie nini? Ile hatima. Ile hatima ya mafanikio ambayo unayaamini kwamba kupitia shule nitafanikiwa. Na ukishaanza shule, Maana ni kwamba sasa kuna mchakato wa kukua hapo, kwamba kuna maelekezo ambayo lazima ni yapate kule shule. Kuna maelekezo. Yale maelekezo ndiyo yanakuza au yanaimarisha kile ambacho ninakiamini. Yanaimarisha kile ambacho ninakiamini. Na si hivyo tu, kwamba katika kila maelekezo ambayo ninayafanya kuna mitihani pia. Kuna mitihani. Kwa hiyo sisi wenyewe ambao tumemwamini Yesu Kristo, tukamwamini Yesu Kristo, tukawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, maana ni kwamba tuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kujifunza kutoka kwake. Kujifunza kutoka kwake. Anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana, 10:27, anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Maana ni kwamba sasa unapo muamini Yesu Kristo, kitu ambacho kinatakiwa kifuate baada ya hapo ni kusikia sauti yake na kuifuata. Sio kusikia tu. Yaani angesema tu kuisikia, kuna watu wanasikia neno lakini hawafuati. Kwa hiyo kondoo wake wanaisikia sauti. Sasa ni mchakato, unapoanza shule lazima usipate maelekezo, upate maelekezo. Kwa kadiri ambavyo unayachukua yale maelekezo, maana ndipo ambavyo una imani yako sasa inaendelea kukua, kuimarika. Na kitu ambacho nataka nikiseme pia, kuna kitu kinachoitwa mitihani. Mitihani kwamba katika mchakato wa kujenga imani zetu au tunaposikia maelekezo kutoka kwa walimu wetu, yale maelekezo ni lazima yapitishwe katika namna ya mitihani. Kwa sababu mitihani inachokifanya, mitihani katika maisha inachokifanya, mitihani inakuja kukufanya uthibitishe kile ambacho nini unakiamini. Kwa mfano iko hivi, mnapokuwa darasani kuna vitu mnafundishwa, mtihani unatoka katika vile ambavyo nini tumefundishwa. Kwa sababu hata Mungu asema hivi, Mungu hata ruhusu mjaribiwe kupita vile ambavyo nini muwezavyo. Maana kuna vitu ambavyo Mungu anazungumza na sisi, akishazungumza na sisi, maana ni kwamba vile ambavyo anajua kabisa hivi nishamfundisha huyu mwanangu, akiona jaribu linakuja la namna ile anaacha, kwa sababu anajua nini, huyu nishamuelekeza. Kwa hiyo hata ndio namna ambavyo hata kwenye mashule yetu mtihani hauwezi ukatoka nje ya vile ambavyo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia ni lazima tujaribiwe, ni lazima tujaribiwe. Tukisoma kwenye kitabu cha Luka 22:34, Yesu hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake wakati anaenda msalabani, kabla hajaenda msalabani pale alikuwa anazungumza na Petro, Simon Petro. Akasema Simon Petro, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akawaambia sasa Petro akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifungoni. Yesu akamwambia, Yesu akasema na kuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu, kwa kuwa hunijui, kwa kuwa hunijui. Kitu ambacho kinazungumzwa hapa, Yesu mwenyewe kwa maneno yake akasema kwamba shetani amewataka ninyi ili apate kuwapepeta kama ngano. Anasema lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike. Alichokuwa anamaanisha nini? Kwamba sawa tumemwamini Yesu Kristo, lakini Ibilisi katika namna ya kawaida tutapitia katika namna ya mitihani ambayo sisi tunaomwamini Yesu Kristo. Kwa mfano leo hii unaweza kufundishwa kwa habari ya nini? Katika habari ya usafi. Usafi kwa maana ya usafi wa matendo ya mwili. Kwa maana ya usafi wa matendo ya mwili. Kama ni mabinti, kama ni vijana, tunatakiwa tujitunze mpaka wakati ambapo nini? Mpaka wakati ambapo ni sahihi kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kwa ajili ya kuweza kupata yule ambaye mwenzi wetu ambaye Mungu amemkusudia. Kwa sababu Biblia iko wazi kwa habari ya wenzi. Nasema mke mwema atoka kwa Bwana, toka kwa Bwana. The same as mme mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesikia neno hili, umefundishwa, alafu unatoka pengine huko nje unakutana na jaribio. Na mtu anakuambia bana, sasa vipi, kwa nini tusiingie kwenye mahusiano? Na unajua kabisa wakati huu sio wakati sahihi, kwamba katika kipindi hichi sio wakati ni sahihi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia, au kwa wakati mwingine tunasema usifungiwe nira na watu wasioamini, si ndio? Lakini anatokea mtu mwenye hela zake lakini hamwamini Yesu. Lakini anaweza unaona sasa huyu anaweza akanitunza akani. Lakini Biblia inasema usifungiwe nira na watu wasioamini. Kufungiwa nira maana kwamba ukaingia mapatano, agano. Kwa hiyo unasikia neno hili alafu anatokea mtu ambaye anapima sasa lile neno ambalo umelisikia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa katika ulimwengu tunaoishi tuelewe kwamba tutapimwa, tutapimwa. Na kitu ambacho kinakuja kutupima mara nyingi, watu si hatupendagi mitihani jamani, si inatishaga eh? Mitihani inatisha. Yaani ikifika wakati wa mitihani, nakumbuka wakati nasoma, yaani hata kama umesoma vizuri kabisa, unaanza kuwa na temperature inapanda. Unaanza kuwa na hofu kwamba sasa sijui itakuwaje. Yaani hiyo kwa kila mtu, hata kama umesoma vipi, mitihani bana inatisha. Mitihani ukipata ile pepa, yani cha kwanza unaangalia, unaangalia, ukishamaliza na unasema Yaani hata kama umesoma, mitihani inatisha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Hata mara nyingi majaribu ya ulimwengu huu, kitu ambacho yanakuja katika namna ya nini? Yanakuja katika namna ya kutupa hofu. Ukiona kuna jambo limekuja katika maisha yako likatengeneza hofu, yaani linataka kukutengenezea hofu, maana kwamba inapima kile ambacho unakiamini, imani yako. Biblia inasema hatukuumbiwa roho ya uoga. Hatukuumbiwa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno hili alisema kwamba shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Amewataka. Amewataka. Na Mungu anasema anaporuhusu, anasema anaruhusu mjaribiwe, msijaribiwe kuliko kupita mwezavyo. Yaani anasema Mungu huruhusu, labda nitafute ile andiko, lakini anasema anaruhusu mjaribiwe, aweze kuruhusu mjaribiwe kupita mwezavyo. Maana kwamba anajua kabisa hiki unakiweza, anakiruhusu. Nani wangapi tumesoma story ile ya Ayubu eh? Ile story ya Ayubu. Ayubu aliingia kwenye majaribu. Na aliingia kwenye majaribu kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuona jamaa yuko strong. Alimuona jamaa yuko strong, akamwambia kama unaweza kamjaribu, ila usiguse nini uhai wake. Aliweka ila. Kwa hiyo kuingia kwenye majaribu katika maisha haya, wakati mwingine tutaingia katika, tuelewe wakati mwingine katika maisha ya shule, katika maisha ya nyumbani, katika maisha huko tunakoenda, kuna wakati mwingine tutapita katika hali nyingine ambazo hazieleweki. Ni kawaida katika ulimwengu huu. Kitu ambacho tunatakiwa tuangalie ni kumtegemea nani? Kumtegemea Mungu. Yaani imani yetu inatakiwa kutegemea kile ambacho amesema Mungu. Petro wakati ameambiwa maneno haya kwamba shetani ameomba wajaribu ninyi apate kuwapeta kama ngano, Petro akasema mimi hata kama ukiwa gerezani niko tayari kufa kwa ajili yako. Maana kwamba sasa akaweka kwamba mimi na uwezo wa kusimama na wewe kwa uwezo wake. Umeona? Yesu akamwangalia akasema wewe unijui. Akasema wewe jogoo hata uweka leo kabla hujanikana mara tatu. Maana ni kwamba nini? Kwamba Petro imani yake ilikuwa kwamba alikuwa anaweza kusimama na Yesu kwa kutegemea ujasiri wake. Lakini tunaona baada ya Yesu kupata kile kipigo pale, kwa sababu Yesu kweli kile kipigo alipewa kipigo kweli kweli. Petro akaangalia akasema, kama ni hivi, akamkana akasema, mimi siko pamoja naye. Kwa hiyo ni nini? Kwa sababu kilichomfanya Petro ashindwe kusimamia ile imani au ile neno alilolisema ni kwa sababu nini? Alikuwa anatumainia nguvu zake. Ukisimamia nguvu, ukisimamia ujasiri wako utachemka. Lakini ukisimamia kile alichokisema Mungu unaweza kushinda. Yaani imani ambayo tunasema haswa inatusaidia wakati wa kupambana katika changamoto, katika wakati wa mitihani. Imani ambayo isiwe ni ujasiri wako. Lazima uwe na ushahidi, uwe na ushahidi wa kile. Kwa nini naamini? Kwa nini naamini? Naamini kwa sababu Mungu amesema hivi. Naamini kwa sababu Mungu ameahidi jambo hili. Na Mungu si mwanadamu hata aseme nini uongo. Lakini ukizitumainia akili zako, Kwamba mimi naamini nitapita kwanza kwa sababu mimi ni jasiri. Yaani unaweza hutaamini. Hutaamini. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu, ni lazima tumtegemee Mungu. Kuna wakati mwingine watu wanaweza kusema, yaani wewe unakataa bahati kweli? Yaani mtu ana pesa zake unamwacha kweli kweli. Unaweza kusema kwamba Mungu amesema mke mwema au mume mwema anatoka kwa Bwana. Amesema. Amesema. Na amesema kwamba tusifungiwe nira na watu wasioamini. Kwa sababu unaweza ukaona ni kitu kizuri kwa wakati huo, lakini baadaye ni mwiba, ni mwiba. Kwa sababu mara nyingi vitu ambavyo vina uharibifu ndani yake ni vitu ambavyo vinavutia kwa nje. Si unajua hata mitego si unaijua, mitego huwa wanawekaga chambo pale juu. Mitego yoyote kama wanamtega ndege, wanamtega nini, huwa wanaweka chakula pale, kinaonekana kiko vizuri, lakini ukiingia tu ndivyo ambavyo unanaswa. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwamba tunaposema tunamwamini Yesu Kristo, hatumwamini Yesu kwa hisia kwamba lazima uwe na kitu ambacho unasimamia. Yesu alimshinda Ibilisi, alishinda yale majaribu ambayo alipitia wakati yuko kule mlimani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa anatumaini neno la Mungu. Kwa hiyo alishinda kwa sababu akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo msingi wa kile ambacho anakiamini au kilichomfanya ashinde yale majaribu wakati wa changamoto ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya neno alilokuwa nalo. Neno alilokuwa nalo. Kwa hiyo usije ukasema unaingia kwenye nini? Kwenye majaribu ukashinda kwa ujasiri. Lazima uwe na neno la kusimamia. Lazima uwe na neno la kusimamia. Ukipita kwenye hali fulani ya uhitaji, uwe na neno la kusimamia. Kingine ambacho nataka nikiseme hapa tunapoelekea, naona muda unaenda. Tunapoelekea hapa na kitu ambacho nataka kusema, kuna kwa sisi watenda kazi. Naamini hapa kuna waimbaji, kuna watu. Mimi naamini kitu ambacho nataka niwaambie wapiga mziki, waimbaji hapa, kwa kadiri ambavyo tunawekeza kwenye imani zetu, kwa kadiri ambavyo tunawekeza kwenye imani zetu, ndivyo ambavyo tunampa sababu Mungu au tunampa ujasiri Mungu wa kutusogeza hatua nyingine, wa kutusogeza hatua nyingine. Kwa sababu hata kama ni wewe unajua kabisa mwanao huyu hajakomaa, alafu unampeleka kwenye kazi ambayo unajua hii kazi iko serious, si unajua ataharibu eh? Sasa kama unajua sasa huyu mtu ataharibu, sio rahisi kumruhusu kumpeleka, si ndio? Unajua sasa huyu nikimpeleka hatua ile pale, pengine atawapotosha watu, au pengine atawadanganya, au pengine ile namna ya kuwa pale kuna vitu vitaibuka, kiburi, kuna vitu vitaibuka, pengine ataanza kudharau. Sio rahisi sana kumpeleka au kumpeleka ile hatua. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoelewa kwamba kwa sisi watendakazi, mtendakazi yoyote, tunaposema mtendakazi, mtendakazi ni aliyeaminiwa kuwa amekomaa kufuata maelekezo yoyote anayoelekezwa. Kusema mtendakazi, mtendakazi ni mtu yoyote ambaye ameaminiwa kuwa amekomaa kufuata maelekezo. Ndio maana unapoingia shule kuna maelekezo unapewa. Unapewa maelekezo mwaka wa kwanza, unapewa maelekezo mara ya pili, unapewa na mitihani, unapewa maelekezo mara tatu, unapewa na mitihani. Maana kwamba sasa ukishakuwa umeonekana kwamba umekomaa kufanya kile ambacho umeelekezwa, kwamba umeelekezwa hiki, unapewa mtihani hivi, ukifanya hivi nini, unaangalia yale maelekezo uliyoelekezwa, unajibu sawa sawa na maelekezo ambayo umeelekezwa. Ukaja mwaka wa pili ukapewa maelekezo, unakuja unapewa mtihani hivi, ukitokea jambo hili unafanya nini? Unaangalia maelekezo yale, maelekezo unajibu kulingana na maelekezo uliyoelekezwa. Unasema ha, huyu amekomaa kufanyiwa maelekezo. Sasa ukishapita miaka yote mitatu, baki sasa kwamba ukishapita ile yote ukafaulu kulingana na kile kiwango ambacho kimewekwa cha mtendakazi ambaye anastahili katika jamii. Kama ni daktari, kuna pengine kuna marks fulani, kama ni mwanasheria kuna marks fulani.
Ukishavuka kile kiwango, maana kwamba tunasema sasa huyu mtu amekomaa kufanyia kazi maelekezo aliyofanya nini? Elekezo. Kwa hiyo tunapomuona pengine daktari, kinachomfanya mtu awe daktari ni maelekezo ambayo nini? Alielekezwa katika miaka 5. Mwanasheria hivyo hivyo, kuna maelekezo ya kisheria ambayo, kwa hiyo unapojitiisha kwenye maelekezo, tunasema huyu mtu ndio amenini, amekomaa kufanyia kazi ya maelekezo. Sasa mara nyingi kwenye professionals, kwenye hizi taaluma, sisi tuna nini? Tunajitiisha kwenye zile taaluma, na mtu anaajiriwa kwa sababu tunajua huyu mtu ana uwezo wa kufanya maelekezo yale ambayo ameelekezwa, kama ni ya kitabibu, kama ni ya kinini. Kwa nini? Kwa sababu nini? Ana uthibitisho. Uthibitisho ni nini? Pengine ni cheti chake, si ndio? Sasa sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo, wakati mwingine tunataka kuwa watendakazi, wakati nini? Wakati bado hatuja komaa katika ile namna ya kufanyia kazi maelekezo. Kwa hiyo kuna hatua mtu anapookoka akitaka Mungu amwamini kuwa mtendakazi zaidi, maana kwamba nini? Kuna namna fulani anatakiwa ajitiishe, awe ni mwanafunzi, awe mwanafunzi wa Kristo. Kama wale wanafunzi wa Yesu Kristo walivyokaa na Yesu miaka 3, alafu baadaye ndo akaanza kuwatuma. Unajua hata ukiangalia Biblia, ukisoma ile Biblia, alianza kuwatuma kipindi kile cha mwisho mwisho. Ndo alikuwa anawatuma sana. Wakati mwingine alikuwa anawatuma waende bila yeye. Asema akawapa amri ya kutoa pepo alafu akawatuma. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tukitaka tuweze kuwahudumia watu wengi zaidi, tukitaka tuweze Mungu atutumie zaidi, kitu cha muhimu sana ni kuwekeza katika kufuata maelekezo, kwa sababu mtendakazi unapokuwa mtenda, kwa mfano let's sasa hivi, kwa mfano sasa hivi kama kuna tabia fulani ambayo inaonekana katika maisha yetu, alafu eti leo hii unainuka unamhubiri Yesu, watu watasema sasa huyu anachokihubiri na anachokifanya ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti, kwamba huyu ni mtu ambaye anatukana, ni mtu ambaye pengine maisha yake hayana ushuhuda wa Kristo ambaye anamzungumza, alafu leo hii anatuambia habari zake. Kwa hiyo kabla ya kuanza kushughulika na yule Yesu ambaye unataka kumhubiri habari zake, ni muhimu sana tufuate maelekezo yake sisi. Alafu yale maelekezo yake yakishatubadilisha sisi, ndivyo ambavyo nini tunakuwa na ujasiri wa kuweza kuwaambia watu habari za Yesu anabadilisha. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba Yesu anabadilisha maisha ya watu wakati sisi kuna vitu vinaonekana kabisa katika jamii kwamba hatujabadilika. Hatujabadilika. Kwa hiyo daktari, tunapomwona daktari, daktari ni mtu ambaye amequalify kufuata maelekezo. Ndio maana nini? Kwa hiyo hata sisi waamini, ili uwe mtendakazi katika Kristo, ili uwe mtendakazi katika Kristo na Mungu akuamini, lazima kiwango chako cha imani kuna hatua kifikie. Kuna hatua kifikie. Na hatua hii, kiwango cha imani kinakuwa kama nilivyosema mwanzoni, kinakuwaje? Kinakuwa kwa sababu unakuwa unajitiisha kwenye maelekezo. Kuna vitu vingine hatutakiwi tuvifanye, si kwa sababu, yaani kuna vitu unajitiisha kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, kwamba nikifanya hivi, yaani nikifanya hivi si tu mimi, ila kwa sababu nini? Kwa sababu ya Yesu ambaye ninamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu katika maisha inatakiwa uviache, si kwa sababu, ila kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekuahidia, lakini kile ambacho nini, kule ambako unataka kuelekea. Kwa sababu kama wewe unataka kuwa mtendakazi, Mungu amekuita uwe mtendakazi kwa kulihudumu neno lake, au si tu katika hiyo, hata kwa madaktari tuseme, au kwa wanasheria, kuna baadhi, ili uwe katika ile profession, kuna baadhi ya vitu lazima uvisacrifice, uviache. Maana kwamba lazima ujitishe zaidi kwenye masomo, uhudhurie zaidi masomo, uhudhurie zaidi vipindi. Kuna muda ambao pengine ungeweza kukaa ule bata, unakaa unasoma, si ndio? Maana kwamba kuna baadhi ya, kuna vitu unavisacrifice, kuna vitu unavitoa sadaka, yaani kuna unaviacha makusudi ili nini? Ili ufikie ile hatima. Sasa na sisi tunapotaka kuwa watendakazi, katika Kristo. Yaani isiishie tu kwamba unakuja pengine unasikia neno hili basi. Tupate muda pia kusikiza mafundisho, tujitiishe kwa walimu. Kwa kadri ambavyo tunajitiisha kwa walimu, kwa maana ya kwamba kusikia mafundisho, kusoma neno la Mungu. Na nikisema walimu, jamani, kuna walimu, mimi mwenyewe kuna walimu huwa nawasikiliza. Kuna walimu huwa nawasikiliza. Ili nini? Ili imani zetu zikue katika yeye. Na kwa kadri ambavyo imani yetu inakuwa katika yeye, maana kwamba nini? Tunaaminiwa sasa kuwa watenda. Kwa hiyo tukitaka kuwa watenda kazi, yaani utenda kazi hauji tu kwa sababu pengine unajua kuimba au unajua kuongea mbele za watu. Utenda kazi, ili uwe mtenda kazi ambaye ni effective, ambaye unabadilisha maisha ya watu, maana ni kwamba lazima kile ambacho unakizungumza kionekane kwako kwanza. Yaani ukikaa hapa leo hii labda naimba, si ndio eh? Naimba Yesu anabadilisha maisha ya watu. Yesu anaokoa. Yaani wewe mwenyewe kwa ambao wanakufahamu ionekane kabisa kwamba kweli Yesu anabadilisha maisha ya watu. Kingine ambacho nataka uniseme, kwa nini ni hatari mtu asiyekomaa kiimani kuwa mtendakazi? Mtu ambaye hajakomaa kiimani, kwa nini ni hatari? Kwamba sisi tunaposema wakati mwingine tunatamani kuwa watendakazi, nataka kuwa mtumishi mkubwa. Sijajua kwamba kuna mtumishi mkubwa na mdogo, lakini ninachoamini ni kitu ambacho kinawatofautisha ni kiwango tu cha imani. Kwa nini huyu tunasema kwa lugha ambayo tushaizoea kwamba ni mtumishi mkubwa, kwamba kiwango chake cha imani ni kikubwa kuliko huyu hapa. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo kiwango chako cha imani kinakuwa kikubwa, Mungu anakutrust kwa ajili ya kutenda kazi zaidi. Kwa sababu leo let's say hivi sasa hivi katika namna ya kawaida, kama haujamjua Mungu afu akakupa nguvu ya kuweza kufanya mambo maajabu makubwa, mwisho wa siku tutaanza kuona unatoza watu hela. Bana, ukitaka kupokea unatakiwa unipe, lakini pengine hujawahi kukutana na neno lake ambao anasema kwamba nimewapa bure, toeni bure. Kwa kuna namna fulani anaweza kupitisha kwanza katika namna ambayo utafahamu neno lake, afu neno lake likaingia katika moyo wako, likawa ndo maisha yako, kwamba nikifanya hiki pengine nikifanya hivi pengine kinyume na neno hili, yani nitakuwa niko kinyume na neno lake. Kwa ukishaona kwamba unajisikia vibaya kufanya hivi, si kwa sababu yangu mimi tu, ila kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya neno lake. Ukishaona hivyo, maana wa Mungu sasa hapo anaweza akakutrust kwa kuamini kwamba huyu ni mtendakazi wangu, nikimachilia mahali hatofanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana mambo, kitu ambacho ni kwa sababu ni kwa nini ni hatari mtu asiyekomaa kiimani kuwa mtendakazi katika kiwango fulani? Kwa sababu jambo la kwanza, mtu ambaye asiyokomaa kiimani anaweza akayumbishwa huku na huku na hawezi kutetea kile anachokiamini kwa kuthibitisha kwa ushahidi usahihi wake. Yaani mtu ambaye hajakomaa kiimani hawezi kusimama au hawezi kutetea kile ambacho anakiamini. Anaweza akayumbishwa huku na huku. Kwenye neno hili tusome hivi kwenye kitabu cha Waefeso 4:14. Anasema kwamba Paulo alikuwa amewaandikia Waefeso, kuna vitu alizungumza huko juu. Alafu akasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Maana kwamba mtoto ni rahisi sana, mtoto ni rahisi. Hapa alikuwa anazungumza tusiwe watoto wachanga. Tusiwe tena watoto wachanga. Kwa sababu mtoto mchanga unaweza ukamchukua ukampeleka popote. Chukua mtoto mchanga unampeleka popote. Mtoto mchanga anaweza akaenda popote unaweza unapoenda, lakini mtu mzima lazima atahoji, huku tunaenda wapi? Huku tunaenda wapi? Kwa hiyo ni hatari sana mtendakazi anapokuwa ni mtendakazi. Anapokuwa ni mtendakazi, alafu tena hawezi kutetea kile anachokiamini. Maana yake kwamba nini? Anaweza asiwe na msimamo. Anaweza asiwe na msimamo. Hivi kwa mfano pengine mimi nafundisha hapa, alafu au pengine unaimbisha. Tuchukulie kwa mfano unaimbisha.
Unaimbisha, unaongoza watu sifa. Alafu mtu akaja akakuuliza kwa habari ya kile unachokizungumza pengine pembeni hivi. Yesu amesema, umeimba kwamba Yesu anaponya. Anaponya, alafu mimi na hii hapa. Je, una ujasiri wa kuendelea kumwambia kwa habari ya kile ulichokiimba? Au hata kumuombea? Una ujasiri wa kumomba? Yaani unajua kile ambacho unakisema ni muhimu huwe na ujasiri wa kuweza kukitetea. Kukitetea si tu kwa kufanya, kwa hata kwa maandiko, kwa msingi wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu mno. Kwa hiyo mtoto mchanga anaweza akatupwa huku na huku, akapelekwa huku, akapelekwa huku. Kwa hiyo kuna kiwango fulani akifikia cha kiimani, anaweza kuwa mtendakazi. Ndio maana ni muhimu sana ili uwe mtendakazi katika namna ambayo inaweza ukafanya impact katika jamii. Ni muhimu sana tuelewe kwamba inatakiwa tujitiishe kwa kufuata maelekezo. Yaani kuna vitu ambavyo hutakiwi ufanye kwa sababu ya kule ambako unakutaka kufika, kule ambako unataka kuelekea. Unataka kuwa mama bora, kuna vitu ambavyo lazima uache kuvifanya. Unataka kuwa baba bora, kuna vitu lazima uache kuvifanya. Unataka kuwa mtu fulani kwenye professional fulani, kuna vitu lazima ujitiishe kuviacha. Kwa sababu unajua nikifanya hiki, kule ambako nataka kwenda, kule ambako nataka kufika, sitafika. Kwamba nikifanya hiki kitaniharibia future. Kwa hiyo discipline ni kitu cha muhimu. Ndio maana nikasema wiki iliyopita kwamba mwanafunzi kwenye Kiingereza amesema ni disciple. Disciple maana yake kwamba ni imetokana na neno discipline. Na discipline maana yake ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine ambacho kwa nini hatari mtu asiyekomaa kiimani kuwa mtendakazi ni kwamba huweza kuwapotosha wengine njia, huweza kuwapotosha wengine njia. Soma kwenye kitabu cha Luka 6:39 anasema akawaambia mithali, je, kipofu aweza kumuongoza kipofu? Hawatatumbukia wote shimoni, wote wawili? Kipofu kumuongoza kipofu. Yaani tunaposema kwa kadri ambavyo imani yetu inakuwa zaidi, maana ni kwamba ndio tunaona zaidi. Yaani mtu ambaye imani yake imekuwa zaidi, kiwango chake cha kuona mambo katika ulimwengu wa roho ni kikubwa mno. Akiangalia tu hivi pap, anaweza kuna namna fulani ndani Roho Mtakatifu anamsemesha. Kwa nini? Kwa sababu ana neno la Mungu ndani yake. Kwa sababu kiwango cha imani kinakuwa kulingana na neno ambalo umejaza ndani yako. Ukisoma neno zaidi, kwa kadri ambavyo umesoma neno la Mungu zaidi, soma vitabu vya Injili zaidi, soma nyaraka za Mtume Paulo zaidi, ukisoma ukisoma ukisoma, maneno yakajaa ndani yako, chochote kinachoibuka pap, hata udanganyifu ukiibuka pap, unaona pap. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno la kusemesha ndani yako. Kama mtu anakuambia bana, hebu kwa nini tusifanye hivi? Unasikia ndani sauti inakuambia kwa ukali. Yaani kuna neno ambalo linakusemesha. Kwa ile neno kuzungumza na wewe katika situation, tunasema huyu mtu anaona zaidi. Sasa mtu ambaye hawezi kuona alafu anaongoza watu, wakati mwingine ni changamoto, anaweza akawaingiza shimoni. Tunakwenda kuangalia kitu kingine ambacho ni cha mwisho hapa, alafu tunaenda kuomba na kuendelea. Mambo ambayo yanachangia imani zetu kutokuwa imara, mambo ambayo yanachangia imani zetu kutokuwa imara. Kuna mambo katika ulimwengu huu yanachangia imani zetu kutokuwa imara au kutokomaa. Kwa sababu imani inatakiwa ikue na kukomaa. Inakuwa hatua fulani inakomaa. Yaani tunatakiwa tukomae, imani yetu ikue ikue hata tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanachangia, ambayo ni ya kawaida kabisa, yanachangia imani zetu kutokuwa. Jambo la kwanza ni mazoea. Mazoea. Mazoea ni nini? Mazoea ni kutokuwa na bidii, yani kuridhika na kujiona kuwa unatosha. Kuna namna fulani wakati mwingine tumezoea kanisani, tumezoea neno, tumezoea, yani ile mazoea. Ukishakuwa umeshaweka mazoea katika ya Mungu, umeshaweka mazoea katika ya Mungu, ni jambo mojawapo ambalo linachangia imani yetu kukua. Na mtu ambaye ana mazoea, maana mtu wa namna hiyo hana bidii. Kwamba mimi bana najua neno la Mungu, najua neno la Mungu. Kwa hiyo Kuanza kujifunza tena, kusikia, kuchukua Biblia kujifunza. Yaani anaweza asichukue. Kwa nini? Kwa sababu mimi bana ninamfahamu Yesu. Kwa hiyo mazoea yanafanya imani zisikomae. Mazoea. Tumezoea wakati mwingine ibada. Tumezoea wakati mwingine tunaishi maisha ya kwamba sisi tunazoea. Jambo hilo tunaliona kwenye kitabu cha Ufunuo 3:14. Yohana alikuwa anaandika agizo ambalo Yesu alimpa kwa kanisa la Laodikia. Anasema hivi, na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa ni heri ingekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa sababu wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ukanunue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu, uwe na bidii ukatubu. Hili kanisa la Laodikia walikuwa wamefika point wanajiona kwamba sisi tayari sisi tunajua, tayari sisi tuna kila kitu. Walikuwa hawana tena bidii katika Bwana. Walikuwa hawana bidii tena katika Bwana. Walikuwa wa uvuguvugu. Yaani walikuwa wa uvuguvugu. Yaani sio moto, maana kwamba sio watu ambao wanaweza kusimama wakasimamia kila wanachokiamini. Lakini hapa malaika anamwambia, anaambiwa, ukisema malaika wa kanisa la Laodikia, maana ni mchungaji. Anaambiwa kwamba nini? Awe na bidii. Maana kwamba kitu ambacho kilikosekana hapo, bidii. Maana kwamba hao walikuwa washazoea. Washazoea. Unajua kwenye kanisa wakati mwingine sisi waamini tunazoea. Lakini kwenye wakati mwingine kwenye shule huko kwamba tunapewa maelekezo ili mtu mwenye bidii mara nyingi ndo anafaulu, si ndio? Mwenye bidii. Na mwenye bidii maana yake utamuona nini? Maana kwamba anafundishwa sawa maelekezo, na baada ya hapo anapata muda pia wa preparation binafsi. Preparation binafsi. Kwa hiyo sisi tunaposema tunataka imani zetu zikue, tuelewe kwamba ni lazima pia tuwe na muda binafsi wa kujinoa imani, kunoa imani zetu, kile ambacho tunakiamini. Ni kitu cha muhimu mno. Kile ambacho tunakiamini. Tujifunze hivi Mungu amesema ameniahidi nini kwa habari ya hichi pengine ninachopitia, au kwa habari ya kipindi hichi, kwa habari ya yale ambayo ninayahitaji. Soma habari zake, kula neno, soma mafundisho, sikia mafundisho watu wanatufundisha. Yatatusaidia pia hata wakati wa changamoto. Unajua kuna kitu ambacho tunatakiwa tukielewe kwamba tunajiandaa kwa nini? Kwa nini tunajiandaa? Au kwa nini tunasoma? Tunasoma kwa sababu tunajua mbele kuna mitihani, si ndio? Na hata katika maisha ya kawaida ya wokovu tunafundishwa kila siku ili wakati wa changamoto au wakati wa majaribu katika maisha haya tuweze kushinda majaribu. Kwa sababu majaribu yanapokuja alafu hatukujiandaa vyema, ni rahisi kuanguka. Kwa hiyo ni muhimu. Kanisa hili lilikuwa linaambiwa uwe na bidii. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa na uvuguvugu, mazoea. Tumezoea ibada, tumezoea mambo ya kanisa, tunaishi kwa mazoea wakati mwingine. Sasa haya mambo ya mazoea wakati mwingine yanatufanya nini? Yanatufanya imani zetu zisikomae. Jambo lingine la pili ni kukosa utii na kuwa na kiburi au binafsi na majivuno. Kukosa utii. Kuna wakati mwingine watu hatutii maelekezo ambayo tunaelekezwa. Mtu ambaye hana utii, imani yake haiwezi kukua, kwa sababu kinachofanya imani yetu ikue kwa kadiri ambavyo tunatii maelekezo. Kwa kadiri ambavyo tunatii maelekezo. Tunatii maelekezo hata shuleni.
Kwa kadri ambavyo tunatii yale maelekezo, ndiyo kiwango cha ufaulu kinakuwa ni kwamba tunafundishwa, lakini haiishi tu kufundishwa na mwalimu, tunakaa pia tunaendelea kupitia yale ambayo tufundisha. Sasa ikitokea mtihani umekuja, kwa sababu nimesikia na kusikia tena na kusikia, maana kwamba nini, nakumbuka yale maelekezo. Kwa hiyo mtu ambaye anakosa utii ni sio rahisi sana imani yake kukua na kukomaa. Utii, mtu ambaye ana kiburi, ubinafsi na majivuno. Na tukisoma hii kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3:1 anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari, maana watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu na kadhalika. Kwa nini yaliandikwa haya? Unajua wakati mwingine haya ni mambo yalizungumzwa kwamba wakati wa mwisho yatatokea, si ndio? Yaliandikwa haya ili tunapoyasoma tujiepushe na mambo haya. Kuna vitu viliandikwa kwamba wakati wa mwisho kutatokea A, B, C, D. Sasa kwa sababu mimi ni muamini na mambo haya yaliahidiwa wakati nyakati hizi za mwisho, ukisoma kukosa utii, kiburi, unajua sasa haya ni mambo ambayo Mungu anayachukia. Kwa hiyo ukisoma hivi baki kwamba wewe utakuwa unapambana nayo. Kuna maelekezo unaweza ukapewa ukaamua nini? Ukaamua kuendana nayo. Kwa nini? Kwa sababu nisipoendana nayo nitakuwa ni wale wa nyakati za mwisho. Kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Na iko hivi, wakati mwingine tunasema mimi bana, mimi namtii Mungu bana, namtii Mungu. Lakini kama unasema unamtii Mungu alafu umtii pengine yule ambaye mtumishi wake anakupa maelekezo. Sasa uweze kusema kwamba unaitii serikali alafu umtii mtumishi wa serikali. Yaani ukisema unaitii serikali, bali kwamba ukipewa maelekezo na hata ya mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa, si mtendaji wa kata, ukipewa maelekezo maana kwamba nini, unatakiwa utii. Ndio kuitii serikali. Kwa hiyo tunaposema sisi tunamtii Mungu, Mungu yupo katika upeo wa ulimwengu wa roho. Tunaposema tunamtii Mungu ni kutii kile ambacho watumishi au watendakazi wake wanatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumalizia. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 tuelewe kwamba utii, tunapokosa utii au tunapokuwa na ubinafsi kwamba mimi nataka kwa ajili yangu, tunaweka namna fulani kongwe ambalo linatusababishia imani zetu zisikue katika yeye. Na kitu kingine cha mwisho ambacho ni kile kile nafikiri ni kuwa na majivuno. Majivuno ni kitu ambacho ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 8:13, ni kitu ambacho hiki ni cha hatari sana, majivuno, kujivuna. Pengine Mungu amekupa neema, umeokoka, alafu unaona wengine wote wa dhambi, wote unaona wa dhambi, kwa maana kwamba hauoni kwamba hata wewe umeokolewa kwa neema, kwamba hata wale unaowaona ukiwaangalia ujue kwamba mimi mwenyewe nilikuwa kama vile. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa kama vile, Mungu anaweza akawabadilisha. Kuna watu wana majivuno, wana majivuno. Kwa sababu tunapozungumza kwenye kanisa, majivuno ni ile kujihesabia haki, kujiona kwamba wewe ni wa thamani zaidi mbele za Mungu, ni wa thamani zaidi mbele za Mungu kuliko wengine. Tumeokolewa kwa nani? Kwa neema. Tunapoona watu wanaenda katika namna ambayo sio, hatutakiwi tujivune mbele yao, hatutakiwi tujivune mbele yao, ila tunatakiwa tuwaoneshe kwamba hata sisi tulikuwa kama wao, tulikuwa kama wao, lakini Mungu akatuokoa kwa neema yake. Tukisoma kwenye kitabu cha Paulo, ukisoma kwenye vitabu vya nyaraka kwanza, kabla ya kwenda hii kitabu cha moja kwa moja, tukisoma nyaraka za Mtume Paulo, Mtume Paulo kitu ambacho alikuwa anakifundisha zaidi, alikuwa anaonyesha madhaifu yake. Alikuwa anaonyesha madhaifu yake na jinsi Mungu alimbadilisha. Yaani Mtume Paulo alipokuwa anahubiri, alikuwa anaonesha kule alikotoka. Alikuwa anaonesha kule alikotoka. Hakujionyesha kwamba mimi nina haki sana. Kwamba alichokuwa anakionyesha kwamba Mungu alinitoa kule akanileta hapa. Mwanzo nilikuwa ni mtukanaji, mwanzo nilikuwa sina adabu, lakini kwa sasa kwa rehema yake, kwa neema yake akaniokoa. Tukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 12:9, anasema kuna Paulo hapa alikuwa anasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia kwa udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kitu ambacho jamani, tunapoona wengine pengine wanapopitia katika namna hali fulani, pengine either kuna tabia fulani wanaendelea nayo, unatakiwa na wewe ukumbuke wakati mwingine nyuma nyuma kuna vitu ambavyo pengine nyuma ulikuwa unavifanya, sasa hivi Mungu amekupa neema umeviacha, si ndio? Sasa ukiona hivyo maana kwamba nini, utakiwa umshukuru Mungu, sio kuanza kujigamba. Kuanza kujigamba kwamba mimi bana, unajihesabia haki. Paulo alichokuwa anahubiri mara nyingi popote alipokuwa anawaandikia, alikuwa anawaandikia kule Mungu alikomtoa. Sasa ukiwaambia watu kule alikokutoa na hata sasa ulivyo, yani hiyo ni injili tosha. Hiyo ni injili tosha. Kwamba watu wakiangalia sema huyu mtu kumbe Mungu alimbadilisha kutoka kule akamleta hivi. Mwanzoni nilikuwa sina tabia nzuri. Au mwanzoni nilikuwa iko jambo unalopitia, mimi nishapita huko. Mimi nilikuwa tena zaidi ya, lakini useme ukweli, sio kwamba uweke chumvi. Unajua kuna watu wengine, mimi bwana mwanzoni mimi nilikuwaga hivyo zaidi ya kwa. Yaani unamwambia mimi mwenyewe kuna kitu fulani kilikuwa kinanitesa. Au unaweza kutoa mfano ambao ni halisi kabisa. Kuna hichi kilikuwa kinanitesa. Lakini nilipomwangalia Mungu, nikamtegemea Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie nitoke hapa. Sasa hivi nimeweza kuacha. Kwa hiyo iko chako ambacho unakiona kwamba ni kigumu, Mungu anaweza kukubadilisha. Yaani kuna namna fulani tuna ushuhuda wa maisha yetu ni injili tosha. Kwa sababu watu wanaposikia kile kitu ambacho ni halisi, kile kitu ambacho ni halisi. Kwa mfano mimi nasemaga mara nyingi pia, kati ya watu ambao pia walikuwa waoga pia kusimama na kuzungumza mbele za watu, mimi nilikuwa ni muoga sana. Kwa hiyo hata wewe pia usiwaze kwamba kwa habari ya kama kuna sehemu unataka ufike sasa hivi pengine kuna udhaifu ambao unajua uoga, Mungu hapendi uoga, roho ya uoga. Mungu akutumia roho ya uoga. Na kuwa muoga maana yake kwamba nini? Kuwa na ile na uoga. Maana ni kwamba sio roho wa Mungu ana kwa sababu kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Unaogopa kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine umeambiwa unaweza ukakosea, unaweza ukaharibu, unaweza ukanini, pengine watu wanaweza kukucheka. Yaani kuna vitu negative, negative, negative. Unaona? Kuna maarifa, kuna vitu fulani aidha ulivyoona. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba Paulo akati anafundisha alikuwa anaonesha udhaifu wake ili watu wakimwangalia sasa ule udhaifu hawauoni, lakini ule udhaifu alikuwa nao. Sasa watu wakiona kwamba kumbe Mungu anaweza kumtoa mtu huku kumpeleka hapa, ndio namna ambayo nini? Ndio namna ambavyo hata imani za watu zinakuwa. Kwa hiyo tusijigambe, tusijigambe. Neema tuliyoipokea ni neema ambayo tunatakiwa tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Tukiwaona wengine tusifikiri kwamba hawawezi kubadilika. Wala tusiwashangae. Tusiwashangae. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwashangae. Tusishangae maisha ya wengine, wale ambao pengine mtu ambaye anatakiwa pengine tumshangae, na hata Biblia iko wazi, ni yule mtu ambaye pengine tayari amesha onja karama ya Mungu, amesikiliza mafundisho ya Mungu yamembadilisha, alafu baadaye anakuja kukana nguvu zake. Yaani mtu namna hiyo Ni sawa na wewe leo hii umeshasoma kwa habari ya, unajua kabisa kwamba nikinywa maji machafu haya maji machafu yanaweza kawa na amweba hao wataingia kwenye tumbo, wataenda kwenye utumbo fulani, wataingia kule, watafanya hiki. Unajua kabisa. Alafu tunakukuta unakunywa maji machafu. Sema huyu mtu tunamshangaa, tunamshangaa. Au unamkuta daktari anapiga fegi, yani anakunywa, anapiga sigara. Na kati anajua kabisa sigara inapoenda kwenye mapafu inafanya nini, sigara ina kitu gani. Sasa mtu namna hiyo ataweza kweli kumshauri mtu? Hawezi, ndio eh? Kwa mtu namna hiyo kidogo utamshangaa. Lakini mtu ambaye hajui, mtu ambaye hajajua, yani mtu namna hiyo ni kuendelea tu kumwamini Mungu kwa ajili yake na kushare ule ushuhuda wa. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapotaka imani zetu zikue, jamani, tunapotaka imani zetu zikue na kukomaa, ni kujiepusha na hayo mambo. Nilisema kwamba kujiepusha na mazoea. Tusizoee jamani, tusizoee, tusimzoee Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mfalme. Unajua rais akiwa ni baba yako au akiwa ni mama yako, yaani unaweza ukajisahau ukazoea kwamba huyu ni mama. Unaweza ukajisahau. Sasa ukitaka ujue kwamba sio mama, siku awe kwenye sehemu ya nafasi yake, alafu eti ukaenda tu ukamuingilia pale, watakutoa mkuku, yani wale wasaidizi wake. Kwa sababu nini? Yule sio mama yako au sio baba yako pale. Kwa hiyo Yesu ni mfalme. Sasa sije kafika pointi, kwa sababu amesema ni rafiki yetu, Yesu ni rafiki yetu, kuna namna fulani tukazoea, tukamzoea kwamba mimi namjua. Lazima tuone kwamba huyu ni mfalme. Yaani lazima tuendelee kujifunza habari zake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tujifunze protocol zake. Tujifunze namna alivyo. Tuachane na mazoea. Jambo lingine nikasema nini? Kutii. Lazima tutii. Tutii nini? Tutii neno. Mimi nikizungumza kinyume na neno usinitii. Paulo akasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Maana ni kwamba unatii mtumishi wa Mungu kwa sababu kile alichokisema ni sawa sawa, amekithibitisha na neno lake. Nikija nikikwambia kwamba nikija nikileta tamaa zangu pengine kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ukatii kile ambacho pengine nimekwambia toa hichi kwa sababu utabarikiwa. Lakini kanuni la Mungu, neno la Mungu linazungumza kinyume na vile ambavyo pengine nimekwambia, nimekushawishi kwa akili zangu. Usipotii, maana kwamba nini? Maana yake ni kwamba umejinasua na mtego. Kwa hiyo unatii neno la Mungu litokalo kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana ni vizuri tujae neno. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu alibariki neno lake kwa sababu ninaamini kabisa Mungu anataka, ameweka uhitaji wa sisi kuwekeza kwenye imani zetu. Tukitaka tuone zaidi matendo makuu ya ajabu, au tukitaka tuone kwamba Mungu anatutumia katika kiwango kikubwa cha aina, au katika aina nyingine, katika hatua nyingine mbali na sasa hivi, lazima tuwekeze kwenye imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu cha muhimu. Imani inakuwa kwa mafundisho. Kuna vitu vya kujiepusha navyo ambavyo nimevizungumza hapa, lazima tujiepushe. Kila kitu kina gharama. Hauwezi ukawa daktari pasipo kulipa gharama. Gharama ya kuwa ni kujitiisha, kukaa, kujifunza, kusoma mafundisho, kusoma maelekezo ya kitabibu. Mwanasheria hivyo hivyo, lazima ukae usome sheria. Na sisi waamini ni hivyo hivyo katika Kristo, wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Ili tuweze kufanana zaidi na yeye kama alivyo, ni lazima nini? Ni lazima tuweze kufanya nini? Kutii maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe.